Ujue wananchi wengi tunaishi na matatizo ya kiafya ambayo wakati mwingine wewe huwezi kujua kama unaumwa au unapata maumivu au unaumwa, lakini huoni kama ni tatizo kubwa, kumbe linazidi kukudhoofisha afya yako. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wanaopata taarifa hii wafike kwenye kambi hii ya uchunguzi wa awali, watapata ushauri. Pale ambapo utaonekana na tatizo, tutakushauri vizuri na tutakuelekeza nini cha kufanya bure kabisa.
Niseme tu kwamba hali inaridhisha sana, kwa sababu tumekaa tu masaa 2 hapa, lakini tunaona tuna watu zaidi ya 100 wamefika. Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mzuri sana, na hii inatuonyesha kwamba huduma hii ni muhimu.
Tuna madaktari bingwa bobezi katika eneo la masikio, koo na pua, wanaita ENT. Wale wagonjwa wenye tonsils, wale wenye wagonjwa wenye matatizo ya kusikia na matatizo yanayofanana, basi mnakaribishwa sana mje hapa hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni kwa ajili ya kupata huduma. Madaktari, kundi la pili la madaktari bingwa ni wale madaktari bingwa ambao wanashughulika na magonjwa yanayoathiri mfumo wa mkojo, kitaalamu tunaita urologists. Kwa mfano, watu wengi sasa hivi mnajua matatizo yale ya tezi dume kwa watu wazima na wazee na matatizo mbalimbali yanayohusiana na mkojo, basi madaktari hao bingwa bobezi wako hapa. Lakini kundi la nne ni kundi la madaktari bingwa bobezi ambao wanashughulika na magonjwa ya mfumo wa chakula na ini, na mimi ndio bingwa katika eneo hilo. Wale wenye vidonda vya tumbo, tuna mashine hapa brand new.
Asilimia kubwa ya watu wanaokuja hospitali wanakuja tayari wakiwa wanaumwa. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo ukishajisikia unaumwa ujue umechelewa. Magonjwa kama pressure na kisukari havina dalili kwamba unasikia homa au utasikia kichwa kinauma. Siku ukisikia dalili ganzi, umesikia dalili umeanguka, hauna mwili, hauna nguvu, upande mmoja, mdomo umepinda, hiyo siku ujue tayari madhara yameshatokea. Yaani umeshapata stroke, umepata matatizo mengine.
Kigoma umekuwa ni mkoa ambao kwa zamani inaonekana ulikuwa umesahaulika, lakini sasa vyuo vinaanza kuja. Vyuo vinaanza kuja na ujio wa vyuo hivi manake na maendeleo pia yanakwenda mbele. Kutakuwa na maendeleo yapo kijamii, lakini pia kiuchumi, watu watapata ajira, patajengwa hapa majengo, lilikuwa ni poli lakini patabadilika. Tuishukuru serikali kwa kuliona hilo.